Ku make sure nimekurudisha uhai. I try my level best. At least ya mtoto nilishindwa, lakini naomba natumaini hii sitashindwa. Just pray Mungu anipe nguvu, anipe uwezo. Hii nisikufeli juu ya mtoto, na najua nilikufeli, si ku make like we agreed. So naomba tu Mungu anitie nguvu, hii nayo nisishindwe, juu sitaki kukufail mara mbili.
Najua utashindwa, ila tu hivyo nilivyokuambia, ikifanikiwa nitaweza kuwa na wewe pamoja, tutaweza kwenda kule, na tukishaenda tutaweza kufanya wale watu wawe huru tena.
Mungu wangu.
Nasikia bwanangu anakuja kwa sasa hivi, ila niruhusu sasa niende, nami naenda, tuonane.
Sasa mimi nitabaki hapa peke yangu mimi. Sasa mimi nitafanya nini? Sasa mimi nikibaki hapa peke yangu akikuja nibebe. Mungu wangu, mi I don't know what to do, guys. I'm just stranded. Life has become so hard recently. Sijui kwa nini. I don't know why God is testing us. Sasa mambo tena ya sacrifice, kuna sacrifice we have to make. Lazima kuu wai ndo tuende tukasaidia kina David, Riaga na Clinton. God. Sijui nitafanya nini mimi. Mi I just feel like nimechoka, but at other points sifai. Shetani shindwe,
Leo mimi mitaani utafuta kuchela.
shindwe. Shetani shindwe, we shetani, shetani sikutaki.
Nimetoka. Alafu kuna mtu amekuwa.
Shetani. Hakuna mtu alimekuwa hapa. Mimi nimekuwa peke yangu, nilikuwa naongea na watu wangu. Hakuna mtu alikuwa hapa, hakuna mtu alikuwa hapa. Hello guys, how have you been? Hope mko poa, hope mnaendelea poa. Imekuwa long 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 journey. Najua mnashangaa nimekuwa wapi, nimepotea wapi. A lot has happened, hamjaniona. It has been a long long journey bidhe. Mambo imekuwa mingi. Mi hata sijui nianze wapi, cause hata I just wanted to update you about few things. Ndo maana nikaambia kuna jirani yangu anakuanga hapa we vibe, nikamwambia hebu kuja nishikie kamera. There are some things I need to talk about and update my people about 1 2 3. So guys, mi hata for the past, let me say 1 week, I don't know, sijakuwa poa. I feel like I failed, nimefail Mama Moses sana. Alinipea mtoto nimwangalilie, and I just feel like sikuweza kufulfill wish yake ya kuona mtoto wake, kumlindia mtoto wake. But all I can say ni nimetry, I've really tried kulinda huyo mtoto, but I feel like I failed, nilimfail. Mi hata kuona huyo mtoto lying there down lifeless, hata sahi bado my heart is still paining. I'm still in shock. I'm traumatized, if that's the word I can say. Sijui na feel aje tu kutoka huyo mtoto, let me say, akufe. Sijakuwa nikifeel poa, sijakuwa hata nikiget enough time to rest. Nimekuwa tu na feel like najiblame sana, nasema maybe I couldn't protect that baby. Nilipromise mamake nitamlinda, nilipromise mamake I'll be there, I'll protect him like my own, but I failed. I failed. I failed the mother, I failed the baby too, because I couldn't protect him. I tried hata kumpeleka OC, because nilikuwa nafikiria tu ni maybe ugonjwa or something, asikii poa, atakuwa poa. Actually nikiona huyo mtoto hapo, hata akiwa ati daktari wanasema amekufa, in my mind I was like no, no, huyu mtoto hajakufa, this baby is just sleeping, ataamka tu, ataamka, acheni kusema amekufa, huyu mtoto hajakufa. But time niliona anapelekwa, amepelekwa, ameenda kuwekwa kwa sanduku and all that, ndo ilinihit kwa akili like that baby is gone na hatutaionana tena. Na nasikia tu sijui aje. I don't want to cry, I don't want to make this video emotional.
I'm trying my best to be strong cause niko sure hata mamake mahali yako anataka tu tukue strong cause there is a lot we have to do. There is a lot of things that zinatungoja. So if I sit down and start crying, haitakuwa sawa. So sijui hata niseme nini, but I'm just praying and hoping that baby Moses mahali yako ataona that we really really tried. Me personally, like a person, I tried kuchunga huyo mtoto kama mtoto wangu. I tried hata time niliona huyu mtoto ni kama anakaa weak, ni kama asikii poa. I really tried hadi nikamwambia Riaga tupeleke huyu mtoto hosi. Huyu mtoto vile naona ana react, the way the baby is breathing, sio ni huyu mtoto kama ako sawa. Tukampeleka hosi, the hospital there. Nasema tu tungekuwa na uwezo tungempeleka hosi poa, but maybe God's timing, ilikuwa time yake imefika, but place tulimpeleka, siwezi blame pia hospitali, siwezi blame madaktari because maybe Mungu alikuwa amesema wakati wake umefika, though is such a small baby. Sifikiri kama Mungu alikuwa amempea such a small life to live with us, but for the time I stayed with him, it was the best. Mi kwa akili yangu hata nilikuwa nishajua nimepata mtoto mwingine, I'm a mother of two. Hata sahii guys siamini for sure. Hata saa zingine nakaa chini nikiona hata nguo zake zenye zilibaki huko, some things, siamini kama that boy is gone, but it's okay. Tuachie tu Mungu. Mungu ndo Mungu wa justice, is God of revenge. Sasa kama there is anyone mwenye alimess na maisha ya huyo mtoto ama anything that was involved, tunaachia Mungu na tunaambia Mungu, we Mungu fanya kama wewe, juu sisi kama binadamu, me personally as a human being, I really tried to make sure huyo mtoto ako sawa. Hata saa zingine Mila na alikuwa anacheza na yeye, sahii hata it's maisha sahii si it can't be the same like it used to be with him, but I enjoyed the small time I lived with him. Mengine tunaachia tu Mungu. So the reason ingine yenye imenifanya nikuje hapa is concerning our lions back at home. Najua they walienda kusafirisha the body to rest, na they have been trying, to be honest. Niliona the baby was laid to rest, everything went on smooth. I couldn't make to go there, but my heart and my love was with them, everything was there. But niliona they are passing some challenges, but the main issue why I'm here is that kutoka jana I've tried to reach them, sijakuwa able to connect to them. Nimecall David, nimecall Riaga, no one is responding. So nikasema maybe they have been busy. Si mnajua tu kazi yao it's a bit challenging. Sometimes unaweza watafuta hata 2 days waoni mtu a respond, anakuja wanakwambia the mission was tough, they were struggling. So back in my mind nikasema maybe wako busy. Nikasema let me update my people wasishangae. Since then hatujaiona Doreen. Bidhaa kuna watu they were mistaken. Kuna watu walikuwa wananipigia kiuliza nani amekufa, kwa nini wewe umekufa? Nikamwambia no. Kuna watu bidhaa walikuwa na mistake juu maybe hawako wananiona, wanashangaa, wanaona kuna mtu amepass na wajui ni nani, hawaoni Doreen. So those who reached out, thank you for caring and concern, but it's the baby we lost. I guess that was meant clear. Mliona, mliambiwa everything. So guys, cha muhimu tu mtuweke kwa maombi guys, aki mtuweke. For me personally, since then I've not been okay. My mind sijakuwa poa, everything like me, like na feel ni kama ni mimi nilikuwa huyo mzazi wa huyo mtoto na akaniacha. Personally, unajua some pains it's so much different, especially kama wewe ni mzazi na unaona mtoto mdogo so young, so young. Huyo mtoto alikuwa mdogo sana, unaona ameondoka. For me, sijaheal from that pain, but chenye tunaomba ni Mungu atupe the strength ya kuovercome this. I know si rahisi. Those who have walked through those shoes can say si rahisi. So I pray ni Mungu Hiyo strength,
Doreen, Doreen,
atu guide.
Doreen, don't be afraid. It's me. Najua nimepotea kwa muda. Usishangae mbona nimekuja kama nimejifunika.
Where were you?
Wale watu wananitafuta, wanataka kunitengeneza kama mchongo. Ila ukiona mtu mwingine amekuja hapa ambaye hajajifunika uso kama mimi, ujue huyo si mimi.
What's happening?
Mimi ni mwenye nimejifunika.
Guys? Si nilisikia ametrapiwa kwa chupa.
Doreen, Doreen, don't be afraid.
Yes. Yes.
Ni mimi ndo nimekuja. Najua nimepotea kwa muda. Ila usishangae mbona nimekuja kama nimejifunika.
Sure.
Wale watu wananitafuta, wanataka kunitengeneza kama mchongo, wanataka kuniharibu mimi, ila nimekuja hapa kama nimejifunika. Ukiona mtu ambaye hajajifunika, jua huyo sio mimi.
So unajifunika, sielewi, like si ulikuwa unatokea kama hujajifunika kitambo, mbona unajifunika saa hii?
Doreen, usijali, najua mbona nimejifunika.
Mm? Mhm.
Sitaki waweze kuniona ili wajue bado nawasumbua. Ndio maana nimekuja kama nimejifunika.
Mhm.
Usikuwe na shaka.
Mm. Okay.
Doreen, asante sana.
Mm. Mm.
Nimekuja kuambia asante.
Sasa asante, na mimi nilifail, na feel like mi nilikufail, ulinipea mtoto wako ni mprotect, I couldn't do that. Mi na feel nimekufail sana, hata sikuwa najua nitakuapproach aje. I felt like nimefail juu ulinipea mtoto, saa hii mtoto hayuko.
Usijali, hiyo ilikuwa mpango ya Mungu. Pia mimi nakumbuka nilipokuja kumwona mtoto, niliweza kumshika. Ndio najua kuwa mimi sasa hivi mimi ni maiti, ila nasema asante. Uliweza kuwa na ule mtoto hadi dakika za mwisho. Najua ulikuwa unampenda, ulikuwa unamjali, ulimpenda kama mtoto wako, ulimchukua awe familia yako mmoja.
Sana sana sana, nilimpenda.
Ila nasema asante. Sijui nitakushukuru vipi, sijui nitakwambia nini, lakini asante. Mungu ndo anajua mbona mtoto huyo alienda kupumzika. Pia mimi hapa nina machungu sana, si ati nina furaha. Kumpoteza mwanangu mmoja, alikuwa tegemeo. Nilijua atakuja siku moja kunifanyia revenge kwa vile nilikufa. Najua nilikuwa nimengojea hiyo siku sana, ila kwa Mungu hatuwezi mlaumu Mungu, manake pia Mungu hajui ilifanyikaje, lakini mpango zote tunamwachia.
Mi na feel tu vibaya. Mi aki, kama unaona nilikufail, aki I'm very very sorry. Haikuwa in my way. Mi hata nilikuwa nadhani tu mtoto anakuwa mgonjwa kama kawaida. Unajua watoto wakiwa wadogo wanakuanga wagonjwa, so I just thought it's normal. Nikampeleka hosi. Kwa akili yangu sikuwa najua kama that will be the last day namuona. Sikuwa nafikiria hata sitaimuona tena. Like mimi I'm so sorry. I nili try my level best to make sure Moses will be with us, but I couldn't. Mi singe protect anymore. Aki, I'm sorry. I hope utanisamea.
Pole sana kwa hayo ambayo unayapitia sasa hivi. Najua itakuwa ngumu sana, utakaa muda ili uweze kumsahau, ila sidhani kama ni sasa. Ila pia alikuwa mdogo sana, licha ya yeye kuwa mgonjwa, pia aliachwa akiwa na umri mdogo sana. Aliachwa akiwa tu na wiki 2. Usijali, yote ilikuwa mpango ya Mungu.
It's okay.
Ila tena nashangaa kwa sasa hivi najua kinachoendelea. Ndio maana David, Riaga na Clinton hawako pamoja na wewe.
Yeah, walienda nyumbani.
Hata ni walienda kumzika mtoto lakini hawakufanikiwa kurudi.
Yeah.
Simu zao umejaribu kupiga haziingii.
Umejua aje kwani?
Najua kinachoendelea, najua kinachoendelea. Usione tu nimekufa hapa udhania kuwa mimi niko tu. Najua kinachoendelea. Hata kama wale waganga wamenichukua wameniweka kwenye chupa, wameweza kunifungia ili nisiweze kutoka, lakini najua Mungu pali yako yuko na mimi. Sijali.
Amen, amen.
Clinton, Riaga na David. Clinton, Riaga na David, Walipoenda kumzika mtoto hawakufanikiwa. Ndio walifanikiwa kumzika, ila kurudi hawajafanikiwa.
Yeah.
Ndugu ya babangu ndio waliwakaribisha vyema sana, ila walipotaka kurudi hawakufanikiwa. Kwa sasa hivi wanateseka sana. Wameweza kuomba hata ndio, wameweza kuomba hata simu, hawapewi chochote, chakula wali, maji wanywi, wako tu hapo wakijaribu kuyafikia simu zao hawawezi, maana wamewekwa hapo ndani ni kama saa wachungwa, hakuna chenye wanapewa.
Wanateseka.
Pia ndugu ya babangu aliweza kumchukua mamangu kumpeleka mbali sana, sijui anaenda kumfanyia nini. Maanake najua sasa pale mamangu saizi yako ako na machungu sana, maanake mi nimekufa, ajua hata kama nimekufa, niko uhai, niliolewa, nilizaa, ajui, ako tu hapo kwa sasa hivi. Sana najua ana machungu sana, ila najua David Riaga na Clinton wataweza, siku ambao wataweza kupata nafasi, waweze kupata fursa, wataweza kuenda kumwokoa juu walitaka kupeleka pale mabadiliko, mabadiliko yawe, manake mamangu tangu abaki peke yake hajaipata ile amani, amani ya roho hajai. Ila najua na David, Riaga na Clinton wangeweza kuleta hiyo amani.
Like ebu like unamaanisha wamekidnapiwa ama wamefanyiwa nini? Like sikuelewi, wamechukuliwa, wamewekwa, sielewi wamewekwa wapi?
Usistuke, wajakidnapiwa, wamewekwa tu mahali, hawapati ile raha ile ya kutumia simu ya kukupigia, ya kukuuliza uko aje, hawapati hiyo.
Oh. Mhm, mhm. Wamenyang'anywa simu zao.
Ndio wamenyang'anywa, ila usijali, mimi nitakupeleka na kila kitu ambayo inaendelea.
Mhm.
Wamenyang'anywa simu zao, hawana hiyo raha ya kukula, ya kusema nini, hawana. Ila usijali, akina David, Riaga na Clinton wamefungiwa kwenye chumba kidogo, wanateswa kwa kweli.
Wanateswa.
Ndiyo.
Kwa nini wanateswa?
Sasa sijui, unajua walikuwa wanataka kulipeleka mabadiliko pale katika nyumba yetu.
Saa wale wazee walikuwa wanawaambia wahame hapo ndo wanawatesa.
Ndiyo, hao wazee hawataki wawe na amani, wanataka watese hadi hata waweze kufariki, ila najua Mungu ako nao.
Jameni,
Yale mabadiliko
sasa Mungu ako naona wanateswa.
ipo tu, siku yataisha, mateso huwa yanaisha.
Sasa tutafanyaje? Like sasa mimi nitafanyaje? Mi niko na mtoto mdogo, niko peke yangu, naweza enda kuwaokoa ama mi nitafanya aje?
Najua unajiuliza maswali mingi, utafanyaje, utawezaje, ila usijali,
Mm. Sijali kwa nini sasa nitafanya nini?
usijali. Kwa sasa hivi tukiungana mi na wewe, manake bado spirit yangu yanatembea, najua yanaweza kurudi kwenye mwili wangu na niwe kitu kimoja, na tena naweza rudi uhai.
Unaweza rudi uhai?
Ndiyo, usistuke, naweza rudi uhai.
Nani alikwambia?
Hakuna aliyeniambia ile najua. Spirit yangu kwa sasa hivi yanahangaika. Najua labda pengine nitaka nirudi kwenye mwili, na nikiweza kurudi kwenye mwili, usishangae yatakayofanyika. Tutaenda pale kule na wewe na tutaweza kwenda kuwasaidia hadi.
Sasa nitangoja hadi urudi uhai ndo twende tukawasaidie?
Ndiyo, kwa sasa hivi watateseka tu kwa muda.
Hey, jameni, sasa unajua akiteseka itakuwa mzuri, maana hatujua watu wanaweza wafanyia nini. Huyo mbaba vile ninaona akiongea si mtu mzuri, hata anaweza wafanyia kitu mbaya. Hakuna any way tunaweza fanya tuwafikie tuwaokoe.
Kwa sasa hivi hatuwezi, maanake kwa sasa hivi ni spirit, ila siku ambayo nitarudi kwenye mwili tutaweza kuwa kitu kimoja, mi na wewe tutaweza kwenda huko kutuwasaidie, maanake najua wameweza kufungwa juu walikuwa wanataka kumnyang'anya mamangu shamba.
Hey, jameni, sasa tutakungoja aje hadi urudi mwili yako irudi kwa spirit yako ukue? Like tutangoja for how long? Unajua hatuwezi jua hawa watu watawatesa for how long.
Usijali, ila kurudi kwangu kuna sacrifice ambayo anafaa itolewe, na hiyo sacrifice sio kazi rahisi.
Hey.
Huwezi tu kulala ukaamka ukasema sana tunaenda kufanya hiyo sacrifice. Itachukua muda, na hiyo sacrifice ya kuweza kutolewa, usijali, watakuwa huru, na nikishaweza kurudi kwenye mwili, usijali, tutaweza kwenda na hata tuokoe.
Hey. Hey. Mungu wangu. Sasa sacrifice gani hiyo? Itatake how long? Like how long ndo tutawaona? Unajua mimi sipendi hao watu wakiwa kwa shida, maana wakiwa kwa shida kila kitu iko kwa shida. Mamako pia unasema sijui amepelekwa wapi.
Kuna mtume ambaye alitumwa na Mungu, na huyo mtume ndo anajua vile nitarudi uhai, ambayo spirit yangu itaweza kurudi kwa Mungu. Ila kwa sasa hivi sijaweza kufanyikiwa, manake alivyoyasema wale watu hawakuyatia maanani, walikuwa wanadhania tu anatania, ila huyo mtume hakuwa anatania, alikuwa anasema kitu ambaye anajua Mungu ndo alikuwa amemtuma. Na hata kwa sasa hivi hao watu wakiweza kufanya kitu yenye mtume alisema, tunaweza kuwa uhai na tunaweza enda kuwasaidia wale watu. Wale watu wanahangaika kwa kweli, wanateseka.
Jamani. Kwani mtume alisema nini hiyo?
Mtume kuna tu kitu ya maana hapo ambaye alisema, ila wale watu wale hawakuyatia maanani. Lakini kwa sasa hivi wakiweza kuyatia maanani, naweza kusema kitu ambaye ule mtume wa Mungu ambaye alitumwa aseme, naweza rudi uhai hata sasa hivi ambayo tunaongea na wewe. Unaweza hata ukashangaa.
Sa like lazima sacrifice itolewe ndo ukue sawa, ndo tuende tukawaokoe.
Ndiyo, hiyo nayo ni lazima. Ila mngeyafanya ile siku ambayo mtume wa Mungu alisema, kwa sasa hivi ningekuwa uhai.
Sasa hadi ukue uhai ndo tuende huko. Siwezi enda peke yangu, lazima tukue na wewe tuende.
Huwezi enda, manake uko hivi mmoja, lazima mi niwe.
Ah, jamani, Mungu wangu. Sasa tutafanya aje? Itakuwaje hadi tu hiyo sacrifice? Mi yake unaongelea sacrifice gani? Juu mi sielewi ni sacrifice gani ilisema. Sina sikilizanga alisema sacrifice gani? Haki Mungu wangu. Sasa lazima hiyo sacrifice itolewe ndo tuende na wewe. Sacrifice ikishatolewa utakuwa sawa, ndo tuende huko na wewe.
Hivi na uchungu sana moyoni kwa kumpoteza mwanangu. Aliweza kufa kwa njia mbaya sana.
Sana sana.
Aliweza kufa kwa njia mbaya hata wewe hukutarajia. Kama mama upoteze mtoto kama yule.
Sikutarajia. Mm,
Ila usijali, Mungu ndiye anajua yote. Kuna watu ambao hata sasa hivi wanadhania ati kuwa ule mtoto hakufa, wanadhania tunatania.
mm,
Ila wewe ndio unajua yote yaliyofanyika, tulivyokuwa na yeye pale hospitalini.
mm, mhm,
Usijali, hayo yalikuwa mpango ya Mungu.
mm,
Kwa sasa hivi,
mm,
tu uwe na ule roho, ule moyo, ile moyo, yani uwe na strong heart.
mhm.
Usijali, hayo yalishafanyika, yalishafanyika. Kubali kuwa mtu alishakufa. Ila kwa sasa hivi pia mimi na mauchungu bado hata sijakubali.
Hata mimi bado naumia sana. I just na hope ni kama tu ni ndoto, huyo mtoto ataamka, ila ni mipango ya Mungu.
Wale wazee kule nyumbani wanamtesa mama sana, wanamtesa, sijui alimpeleka hata wapi.
Mhm.
Na tena usiwe na hofu, watakuwa salama. Na yule bwanangu ambao mlidhania kuwa mlimshika mkamweka jela kuwa hatakuwa huru tena, kwa sasa hivi ako huru.
Eh, Jesus.
Na hata yeye ndo alituma wale watu waweze kufungia kina David, Riaga na Clinton. Najua ni yeye.
Eh, ashatoka.
Huyo bwanangu ambaye unafikiria alishikwa akawekwa jela, ako huru kwa sasa hivi, ashafunguliwa.
Mhm. Mungu wangu. Eh, shetani, shetani kweli wewe. Sasa tutafanyaje tena?
Usijali, maanake hata kwa sasa hivi ako karibu kufika hapa.
Eh.
Na alipokuwa pale ndani, kumbe alikuwa anaongea na ndugu ya babangu, na hata yeye ndo amefanya kina Riaga, Clinton na David wameweza kushikwa na kuwekwa kwenye chumba kidogo ili wasiwe huru tena. Lakini mimi nikiwa uhai, maanake hiyo ndio kitu yenye ambapo sasa natamani kuwa uhai, ili tuweze kuenda huko tuwafungulie, watuweza kuwa huru tena, niweze pia kufanya mamangu awe huru. Ila kwa sasa hivi atakapokuja huyo bwana, usimwambie kuwa nilikuwa hapa,
Mimi hata sitaki kuonana na yeye.
maanake najua ako njiani. Hata kama hutaki kuonana na yeye itabidi.
Eh, Mungu wangu.
Najua ako njiani anakuja, ila akifika hapa usimwambie kuwa nilikuja. Hata usimwambie kuwa kuna alikuja ndio na alikuwa amejifunga.
Mm, mm,
Ukiweza kuambia hivyo, maisha yangu yataweza kuwa hatarini.
mhm,
Na tena usikubali mtu ambaye hajajifunga akuje hapa.
mm, mhm,
Mi pekee ndio ukiona nimejifunga, uweze kunifungulia mlango niingie.
mm.
So, aki mi nitajaribu all my best ku make sure nimekurudisha uhai. I try my level best. At least ya mtoto nilishindwa, lakini naomba natumaini hii sitashindwa. Just pray Mungu anipe nguvu, anipe uwezo. Hii nisikufeli juu ya mtoto, na najua nilikufeli, siku make like we agreed. So naomba tu Mungu anitie nguvu, hii nayo nisishindwe, juu sitaki kukufail mara mbili.
Najua utashindwa, ila tu hivyo nilivyokuambia, ikifanikiwa nitaweza kuwa na wewe pamoja, tutaweza kwenda kule, na tukishaenda tutaweza kufanya wale watu wawe huru tena.
Mungu wangu.
Nasikia bwanangu anakuja kwa sasa hivi, ila niruhusu sasa niende, nami naenda, tuonane.
Sasa mimi nitabaki hapa peke yangu mimi. Sasa mimi nitafanya nini? Sasa mimi nikibaki hapa peke yangu akikuja nibebe. Mungu wangu, mi I don't know what to do, guys. I'm just stranded. Life has become so hard recently. Sijui kwa nini. I don't know why God is testing us. Sasa mambo tena ya sacrifice, kuna sacrifice we have to make. Lazima akuu wai ndo tuende tukasaidie kina David, Riaga na Clinton. God. Sijui nitafanya nini mimi. Mi I just feel like nimechoka, but at other points sifai.
Na
Shetani shindwe,
leo mimi mitani nitakusia kuchela.
shindwe. Shetani shindwe, we shetani, shetani sikutaki.
Nimetoka. Alafu kuna mtu amekuwa
Shetani. Hakuna mtu alimekuwa hapa. Mi nimekuwa peke yangu, nilikuwa naongea na watu wangu. Hakuna mtu alikuwa hapa, hakuna mtu alikuwa hapa. Nilikuwa peke yangu, nilikuwa naongea na watu wangu peke yangu.
mimi nahisi kuna mtu alikuwa hapa.
Hakuna mtu alikuwa hapa.
Sasa nimetoka. Hao wengine wako wapi?
Wako kwa nyumba wamelala.
Kwa sababu wewe ni mwanamke, siwezi kukafanya lolote. Lakini hao
Sasa unataka nini? Mbona unatufanyia hivi shwari? Unataka nini?
wengine tayari nimeshatuma watu wangu
Why you doing all this? Unataka nini?
na watateswa huko,
Mbona watesa? Wamekufanyia nini?
hamtaona tena.
Wamekufanyia nini? Mbona watesa? Wamekufanyia nini?
Ni wao walihusika kwa kushika kwangu,
Si ni wewe ulifanya makosa, like you are the bad one. Hakuna watu kitu walifanya. Si walishikwa, ulishikwa juu ulifanya makosa. Mbona unawatesa surely? Like why are you doing all that to them?
lakini nimetoka. Nimwambia mimi ni noma, hamtanifanya kitu.
We ni noma, we ni noma, we ni mkubwa, lakini mbona unawafanyia hivyo?
Mimi ni noma.
They are innocent. Mbona unawafanyia hivyo?
Tayari wameshikwa na hamtawahi tena. Nimetuma watu wangu huko, watateswa, hamtawaona tena.
Stop doing that. Like mbona unawafanyia? Wamekufanyia nini? They are innocent. Si ni wewe ulikuwa na makosa. So just leave our family alone. Si hatuna shida na wewe. Tuache tu vile ulitupata tukiendelea poa. Achana na sisi. Mi nimechoka na hizi vitu zote. Mi nimechoka.
Na ni mimi bado niliwatuma habari ile mtoto wangu niliua, nilipeana, nilitoa kafara,
Sasa mtoto si ni wako na uliamua kuwa. Sasa sisi makosa yetu ni wapi? Sisi tumefanya nini jameni?
na bado na watuma waniletee ile nyota yangu isije kuwa kubwa,
Nyota unaenda nayo wapi nyota?
nipate mali mingi.
Wewe hata mwenyewe ukai kama uko na nyota.
Niko nayo, niko na mtu wangu mkubwa.
Mungu wangu. Sasa mbona unawafanyia hivyo?
Kuna mahali nimeenda, nitawatesa wa kutosha,
Mbona unawafanyia? Sasa ukiwatesa utapata ni what are you going to gain?
ili niendelee na mishoni yangu ya kupata mali.
Mission gani?
Nataka kutajirika ya dunia, ya kumsika kula dunia.
Mali huyo mali unaenda nayo wapi? Si mali ya dunia, hizo vitu they are all vanity, zitaisha. Utakufa pia uziache hapa. Why are you doing all that? Utakufa hizo vitu za dunia zote zenye unapata sahii hapa, utakufa uziache, hautazikwa na mali. Like mbona unatesa watu juu ya mali? Surely, mali yenyewe, mali utaiacha hapa. Like surely, mimi unatesa mtoto wako, unaua mtoto wako, unataka umeua bibi yako, umeua mtoto, utosheki. Like what do you want? Mi nimechoka hizi drama zote za kila saa unatutesa, unatutesa. Mi nimechoka. Like unataka nini? Tell us what you want.
Huyo mtoto hakuwa baswa kushikwa. Sasa nataka waende watoe kwa kaburi waniletee,
Sawa tu mtoto kwa kaburi.
ili nyota niendelee na kazi yangu ya kupata nyota nzuri.
We kama babake usikii kitu, usikii tu kwa moyo kitu inakwambia what you are doing is bad, what you are doing is wrong.
Hapana, nataka nyota yangu Waniletee mtoto.
Nyota utazikwa nayo wewe.
Hakuwa anapaswa kusikwa. Kama amesikwa, lazima aende huko,
Mi naye I want to tell, you are not going to succeed.
watoe kwa kaburi, waniletee ili niendelee.
Au succeed. Hakuna kitu utapata hizo nyota zako sijui bra bra. Mi hata sijui hivi tunasema is not making sense, it will not going to make sense. We hizo vitu tunasema mi hata sijui what I'm doing talking. Mi huwa siongei na watu wa shetani. Ukiniona hivi mi huwa siongei na watu wa shetani.
Kwangu na make sense, kwangu na make sense. Lazima niendelee, lazima niendelee.
You're not making sense. Unaua mtoto wako mdogo juu ya mali, like una kidnap watu innocent. What have they done? Wamefanya nini ndo wa kidnap?
Wamenifanya makosa kubwa, lazima niende na misioni yangu.
Makosa gani?
Mkubwa wangu wananingojea, wananisubiri sana.
Waende ukae na mkubwa wako, mi sijui nitakwambia nini, like cause mimi na mashetani hatupatanangi. Mi huwa siongei na mashetani, watu wako na mashetani. Mi sijui nitakwambia nini, but what I'm going to tell you ni hao watu lazima niwatoe mahali umeweka. I'm going to do my level best niwatoe mahali umeweka, na hauna mamlaka, na huyo mtoto hatatolewa kwa kaburi.
Lazima lazima tolewe kwa kaburi, waniletee.
Hakuna mtoto unaenda kutoa kwa kaburi.
Lazima. Mimi ni mnoma, mtajua mimi ni nani.
Mi sitaki kubishana na wewe.
Lazima akatolewe. Hapana, niko na watu wangu, na ukicheza pia hata wewe utateswa kama wengine.
Shindwe mimi umi shindwe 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 shindwe.
Sasa hakuna kitu inaweza niambia mimi.
Oh God. God, please.
Ukiendelea kunichallenge, natuma watu wangu wakutesa hata pia hata wewe.
Oh God, do something. Lord, please. Lord of mercy, please come upon our lives and do something. Hakuna kitu inaenda kufanyika.
Sasa
One thing I'm going to tell you is that I'm going to struggle. I'm going to do my level best and make sure everything is going to be okay. Na hao watoto unasema sijui mtoto unaenda kutoka kwa kaburi. Hakuna mtoto atatolewa kaburi, labda wewe ndo ingie kwa hiyo kaburi, lakini mtoto hakuna mtoto anatolewa hapo.
hapana, hapana, lazima tuolewe. Utachao nani kati yako na
Sasa tuone basi nguvu za zenye ziko na sisi na nguvu zenye uko nazo, which one is so powerful? To me, I believe the God is in me is so powerful.
tutachua ni nani ya mkubwa. Yangu ni powerful, niko na mkubwa wangu. Lazima mtoto atolewe kwa kaburi, yani waniletee mimi.
Umkule, anatolewa kwa kaburi, umkule afanye nini?
Hapana, napelekea mkubwa wangu ili niendelee na misheni yangu. Ni mimi nachua peke yangu.
Weka basi ungoje nyota zako za nyota sijui za wapi, nyota za matakataka. But I want to tell you the God that is in me is more powerful than the devil in you.
Hapana, mkubwa wangu ni ako na nguvu zaidi kukuliko yako.
Kama kuna nguvu, mbona ulishikwa akakuacha? Si you have been huko kwa jela like almost you a week and something. Kama kuna nguvu, mbona alikuacha huko?
Sijui hata mbona napoteza wakati wako. Mimi nimeenda,
Hata mi nashangaa mbona anapoteza my energy na shetani.
wacha niende niendelee kutesa watu.
Enda, please go, just go guys.
Naenda.
These people sijui mimi huyu mtu saa yeye anataka mali, like mali anataka apeleke mali wapi na hata zikuwa na mali. Me I'm just tired at this point. Mi hata niko na stress mingi like, but sitaacha stress zini overwhelm. I just want mi hata nasikia nimechoka, but sifai kuchoka. Nikichoka like those people are going to suffer. Na wametusaidia kama guys, unajua huyo hao watu washai kusaidia in any way. Like mi hata hiyo mambo ya sacrifice nimesikia sahii, sikuwa najua anything concerning sacrifice, but tujikakamue guys, let's struggle, let's focus, tujitume tu. Like hao watu they have been there for us. Na sahii we imagine tu mahali wako sahii auwaoni wanateswa, wako in a fixed place, wamenyang'anywa masimu zao. Mi hata I don't know how we are going to reach them, but mi naamini everything is going to be okay guys. Please come through, just come through for us, mtusaidia to make your sacrifice. Mi hata sijui ni sacrifice gani inaongelelewa, but to make tu your sacrifice, anasema tumalizane na hizi vitu. Huyu msichana hata mi naweza furahia kuona akikuja akiwa uhai, amekuja like ako mwili yake ni yeye, hatusemi saa tunaongea na body tena. Naweza furahia sana. So please, please, please my people, mi nawaaminia, I know nikiwa na nyinyi everything is okay. So in this tough time, hata niko na mtoto ndo nataka niende niangalie what to do. Please, please, please guys, let's do this for them.